Hapa tuko kwenye, hii ni mimea ambayo ni mimea maalum kwa ajili ya kujifukiza kwa mtu ambaye ana changamoto ya homa. Kama homa imekushika sana, kama homa imekukamata sana, unachukua huu mti moja kwa moja, inatakiwa uweze kung'oa na mzizi wake. Ngoja niwaonyeshe mfano hapa. Unaung'oa na mzizi wake moja kwa moja, unaukunja namna hii. Ukisha ukunja namna hii moja kwa moja, kuna dawa nyingine maalum kwa ajili ya kuweza kuchanganya. Unaweza ukaweka na ili ua lake, haina shida hapa, maua bado hayajachanua vizuri. Kuna dawa nyingine ambayo ya kuchanua, ukijifukiza hii hapa angalau asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, mara tatu kwa siku, inaondoa homa kabisa, unabaki katika hali ambayo ni nzuri sana. Kwa hiyo tunaposema kwamba Mungu alitupa mimea kwa ajili ya kuweza kujitibu sisi wenyewe, na wasi wanafunzi wangu ambao mnaendelea kunifuatilia katika mitandao yangu ya kijamii mbalimbali, ni kwamba turejee kwenye asili yetu. Mungu alitupa vitu vya asili. Vitu kama hivi ambavyo ninawaonyesha ni vitu ambavyo tayari nimeshafanyia utafiti. Mimi mwenyewe nimewahi kuugua homa, nimewahi kujifukiza, nimeona mafanikio yake, lakini pia nimewaambia kwamba nina shuhuda kubwa sana kwamba hata mimi mwenyewe nina muda mrefu kutumia dawa za hospitalini. Huwa tunatumia pale hapo inapokuwa ya kwamba hakuna jinsi au ni mbadala pale umezidiwa sana, lakini inapendeza tiba za asili kama hizi ambazo anatupa Mwenyezi Mungu iwe ni tiba ambazo unaweza ukajifanyia wewe mwenyewe hata mara moja kwa mwezi kwa ajili ya kuweza kuweka kinga maalum kabisa katika mwili wako. Kwa hiyo inawezekana. Hivi ndio vitu vya asili hapa ambavyo nimeona niwaonyeshe. Kama mkoa wako uko, kama unahitaji maelekezo namna gani ya kuweza kujifukiza kuhusiana na hii dawa, tafadhali nitaomba uweze kunitafuta kwenye namba yangu, nitakupa maelekezo maalum namna gani pia ya kuweza kujifukiza. Lakini siwezi kuelekeza bure kwa sababu tunatumia gharama, tunatembea sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuweza kutafuta tiba kama hizi. Kwa hiyo kuna gharama ambayo nitakayo kuchaji ili niweze kukuelekeza. Ukijifukiza wewe, ukajifukiza mtoto wako, itasaidia kabisa kuondoa homa na kuimaliza kabisa. Mpaka wakati mwingine tena, Mungu awabariki sana.